Tuangazie ya magavana sasa, ambapo magavana wametangaza kusitisha mchango wao wa kila mwezi kwa hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni, ukipenda ite NSSF. Hii ni kufuatia utekelezaji wa sheria hiyo iliyopitishwa mwaka 2013 kuanza mwezi huu. Tangazo hilo linajiri, mtazamaji, wakati ambapo NSSF imetangaza nyongeza ya asilimia 6 kwa mshahara wa wafanyakazi. Mwanahabari wetu Ruth Sarmui Chesenge anatupa uketo wa taarifa hiyo.
Wakizungumza mjini Naivasha, kamati ya baraza la magavana ya uhusiano, usimamizi na biashara ilitangaza uamuzi wake wa kusitisha mchango wao kwa NSSF, wakieleza kwamba magavana wanalipa pensheni zao.
The county governments will, number one, cease contributing to Tier 2 under the NSSF Act Cap 258 as per the exemption under the Act for beneficiaries of a pension scheme funded out by the Consolidated Fund.
Hatua hii inajiri baada ya NSSF kudinda kuruhusu kusitisha michango ya daraja la pili chini ya sheria ya NSSF mwaka wa 2023.
Aya.
Januari tarehe 29, baraza hilo lilituma barua kwa magavana likiwaelekeza kusitisha mchango wao kwa NSSF.
Enact legislation to ring-fence governors' pension and establish a post-service medical cover for governors. Anajua.
Aidha, magavana hao wanapania kufuata mkondo wa maseneta na wabunge ya kujali maslahi yao ya afya pindi wanapojiuzulu.
Enact county legislation based on the model law developed by the council to operationalize financing of cities and urban areas. And finally, to transfer functions to cities and municipalities together with attendant resources to operationalize urban entities.
Vilevile, magavana hao wamependekeza kuwekwa kwa haraka sheria ya kuelekeza ukuaji mijini na vijijini kukabiliana na idadi ya watu inayozidi kuongezeka kila uchao. Huu ni mwaka wa tatu wa utekelezwaji wa sheria hiyo ya mwaka wa 2023.